Fupi kumuhusia mjomba, kumuhusia mtoto wake. Nafasi sasa hivi ni ya Sheikh Ahmad bin Hamid Amana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Ndugu zangu, harusi imekwisha, na kubwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie bwana harusi na bibi harusi harusi ya kheri, ya baraka, ya furaha, na awape kizazi chema, na ajalie shikamano jema baina ya familia hizi mbili na nyinginezo. Nimesimama nikiwa katika harusi katika jambo la furaha, lakini ndani ya nafsi yangu nina masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukanyaga Mombasa katika harusi, nikamkosa ami yangu kipenzi. Tumemzoea wakati kama huu atukataze, usikubali meet my wife. Na waombeni kwa pamoja, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu, amkunjulie kaburi lake, na Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupe mwisho mwema. Sina mengi ya kuzungumza kwa sababu yameshazungumzwa, na tukisema sana tutaharibu, lakini langu dogo ni kwamba ndugu zangu, twazungumza sana matatizo katika ndoa, yamekuwa ni mijadala mikubwa sana katika dunia, lakini mimi nazungumza tofauti kwamba wazazi sisi wa sasa turekebishe mfumo wa malezi ya watoto wetu. Sisi ndio wazazi na tumetoka kwenye malezi ya wazee wetu, ambapo leo tukajiona kwamba sisi twaishi vizuri, halafu tunapoona watoto wetu wana matatizo katika ndoa zao, maanake sisi tumekosea kuwalea hawa watoto. Na hii ni katika haki ya mzazi kwa watoto wake. Mzazi kwa watoto ana haki takriban 5, lakini zote hazifai kwa sababu si mahali pake. Itoshe tu kuzungumza haki mbili. Ya kwanza ni kumtafutia mama aliye bora, kama ambavyo Umar bin Khattab aliwaambia watoto wake kwamba mimi nimewafanyia wema kabla ya kuwazaa. Watoto wakashangaa, umetufanyiaje wema hutujituzaa? Asema kwa kuwatafutia mama aliye bora. Na mimi naamini mtoto wetu, ndugu yetu Muhammad ametafuta mama aliye bora. Ya pili ni kuwalea watoto wako katika malezi ya kimsingi. Leo kinachotuponza tukapata matatizo ni kwa sababu tumefika mahali twaogopa watoto wetu, twaogopa kuwaudhi. Unamuona mtu anaishi na mtoto wake katika nyumba, mtoto anafanya makosa lakini mzazi aogopa. Tuna maneno yetu, watoto wa kisasa, watoto wa kisasa. Si watoto wa kisasa, bali ni wazazi wa kisasa. Wako watu mpaka leo na tunawafahamu na wanaishi na watoto wao na wanawalea katika malezi mazuri na wanawaozesha na wanaishi katika ndoa zao kwa vizuri mno. Kwa hiyo mimi nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuwaleeni watoto wetu katika malezi mazuri, hatutohangaika kutafuta matatizo yanayojitokeza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie harusi hii na nyinginezo iwe harusi ya kheri, ya baraka, ya furaha na maelewano na masikilizano. Wa sallallahu sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran sana. Somo yangu harusi ya leo takriban imeendeshwa na Ahmad watatu, Ahmad Hamid na Ahmad bin Muhammad na Ahmad bin Muhsin. Mwenyezi Mungu inshallah, na bwana harusi mwenyewe jina lake ndio la Mtume. Sote tuliondesha, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie na tangamano lao leo ni kama tangamano la Mtume na Sayyidatina Khadija. Ndugu yangu ametajia Sheikh Abubakar Amana, lakini hatuwezi kabisa vile vile tukamsahau babu yake bwana harusi, naye ni Sheikh Muhammad Amana. Lau angekuweko hapa basi ingekuwa ni furaha kubwa kwake yeye, lakini tutaraji huko alipo kwenye kaburi lake, Mwenyezi Mungu inshallah alinawirishe kaburi lake. Yuko katika furaha kubwa akiwaona wajukuu zake wametangamana. Na hapa sasa hivi tutatolewa kasida kiasi cha kuandaliwa kile kilichoandawa.